Edward Lowassa alikuwa ni mtu mwenye imani, imani kwamba ana wajibu wa kutumikia taifa. Alikuwa na maono yake, alikuwa na vipaumbele vyake na alionyesha katika utumishi wake. Hakuwa mangimeza, alikuwa ni mtu wa vitendo, alikuwa anafanya kazi site, na yeye hakuwa wakati wote mliofahamu, alikuwa ni binadamu, ana mapungufu kama sisi, lakini hakutaka kugombana na watu katika maisha yake. Katika matukio yote yaliyotokea, kuna maneno mengi sana yalisemwa juu ya Lowassa. Alipata kejeli, alipata matusi, lakini hakurudisha hata siku moja. Alikuwa ni mvumilivu sana, kiongozi mvumilivu. Pamoja na mapungufu mengine, Lowassa alikuwa mvumilivu sana. Na mimi tuliendelea kuwa na uhusiano huo popote alipokuwa, alipokuwa katika CCM, alipokuwa katika serikali, alipokuwa katika Chadema, aliporudi hata CCM, uhusiano wetu ulikuwa ni kama kaka na mdogo wake. Kukiwa na magumu tunashauriana. Na hata afya yake ilipotetereka, nilipopata habari, madaktari walikuwa wanasema tumwache apumzike, kusio watu kumtembelea. Lakini baada ya kuzungumza na Mama Lowassa, kaona niende hata kumuona. Nilikwenda Muhimbili nikamuona. Haikusaidia sana kwa sababu alikuwa katika hali ambayo hatuweza kuzungumza. Na baadaye alikwenda Afrika Kusini. Wakati wote tulikuwa tunamsumbua Mama Lowassa kujua hali yake inakwendaje, na hata aliporudi kutana naye katika hali ile bado kazungumza naye, kasema tutapanga wakati niende kumuona, lakini ndio Mungu akatuwahi. Kwa hiyo kwangu mimi Lowassa pamoja na mapungufu yake binadamu, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na sifa za uongozi. Ana imani kwamba anaweza kutumikia taifa, ana maono na ni mvumilivu, mvumilivu sana. Tutakumbuka kwa hayo. Mungu amemchukua, tumwombee roho yake iweke mahali pema peponi.
Kifo ni hatua ya mwisho katika maisha ya kila binadamu, na sote sisi lazima tutapitia huko. Kwa hiyo jambo muhimu katika maisha ni je, utakapokufa umeacha nini nyuma ambacho watu watakukumbuka nacho? Mheshimiwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa ameacha mambo mengi ambayo tutayakumbuka. Amefanya kazi serikalini, kuna kumbukumbu nyingi ameziacha. Amefanya kazi kwenye chama, kuna kumbukumbu nyingi ameacha, na pia amefanya kazi katika jamii hata baada ya kustaafu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo jamii ya Watanzania katika ngazi mbalimbali wanakumbuka ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa. Ni mchapakazi, wote tunajua. Ni mtu ambaye alikuwa tayari kutoa ushauri wakati wowote utakapohitajika, na ni mtu ambaye alitekeleza yale ambayo alikuwa amekabidhiwa na viongozi wake wakuu. Kwa hiyo mimi nasema kwa maisha yake aliyoishi hapa duniani, ameishi maisha ya kutukuka, maisha ya kutoa huduma mbalimbali na maisha ya kuchapa kazi alizokabidhiwa. Mungu amemchukua, lakini tunayo mengi ambayo hata kama yeye ameondoka, tunayo mengi ambayo tutakuwa tunamkumbuka nayo. Kwa hiyo Mungu ailaze pema roho ya marehemu wetu Edward Ngoyai Lowassa.
Leo tumekutanika hapa kwa msiba mkubwa uliotukuta kwa kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ndugu wananchi, tumeondokewa na kiongozi mwenzetu, na kuondokewa huku kila mmoja wetu kutamkuta kwa njia tofauti, kwa wakati tofauti, kwa siku tofauti. Vitabu vya dini vinatuambia kwenye Qur'ani kwa mfano, kila nafsi itaonja mauti, na vitabu vingine vinaeleza hivyo hivyo. Kwa mauti haepukiki, lakini mauti lazima tujiandae nayo ili anapokuja tuna jambo la kwenda kwa Mwenyezi Mungu mbele yake siku ya hukumu na siku ya kuadhibiwa na kupata baraka za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao watakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu. Ndugu Lowassa alikuwa ananivutia sana wakati tuko serikalini kwa utendaji wake wa kazi, kwa ushupavu wake na weledi wake. Aliporudi safari ya siku 5, alikwenda Singapore, akaja kuniamkia pale ofisini. Aliniambia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimerudi safari yangu nilikuaga, nimejifunza sana Singapore. Wenzetu wakakamavu. Leo tunawaiga Singapore kwa kazi yao nzuri na nchi yao nzuri, lakini wamefanya kazi kwa nguvu wale. Akaniambia alivutiwa sana na mradi wa maji wa Singapore. Alinieleza nikamwambia na sisi tujitahidi tufanye kama wao, Mwenyezi Mungu akitupa uwezo. Kwa ni mtu alipenda kujifunza wakati wote, kujifunza mazuri, kujifunze mambo yenye mustakabali na nchi yake na yafanyike kwetu, lakini mengine yametushinda kwa sababu ya uwezo. Lakini hamu yake Tanzania ilikuwa huduma za maji ziendelee kwa kasi sana. Mimi nilimkuta waziri wa maji, na baada ya kuingia madarakani chini ya uongozi wa Rais Dr. Kikwete tukamkabidhi wa nafasi ya waziri mkuu. Alivyofanya nyote mnajua, alijitahidi sana mpaka pale Mwenyezi Mungu alipo nafasi ya kustaafu, na leo ametuondoka duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu amweke pahala pema. Muombe Mwenyezi Mungu na familia yake aipe nguvu ya kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu, wamuombee wakati wote pamoja na sisi. Kwani kuomba Mwenyezi Mungu ni jukumu letu, ili atupe shifa, ili atupe maisha bora na yale yote ambayo tunahitaji kwake yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna kuombwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, hizi ni salamu zangu fupi. Naomba familia chini ya uongozi wa Mama Regina, kipindi hiki kigumu cha maombolezo, awape stahamala kubwa, awape utulivu mkubwa kama vile mwenyewe alivyofanya wakati wa uhai. Nakushukuru sana, asanteni sana.
Kwa Mama Regina Lowassa na familia yenu. Nawapa pole kwa msiba mkubwa uliowakuta. Si msiba wenu peke yenu, ni msiba wa taifa letu lote, kama ilivyojidhihirisha na viongozi waliopo hapa na wengine wanaofuatilia. Tunawaomba kama nilivyosema jana, muwe na moyo wa subira na ustahamilivu. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama vile alivyoumba uhai. Na sisi Waislamu tuna msemo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi wote ni waja wake na kwake tutarejea. Mwenzetu amesharejea kwake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyotupatia wa kuishi na kuhudumiwa na ndugu Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uhai wake. Ametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na ameacha alama zitakazokumbukwa daima. Shukrani kubwa tunayoweza kuitoa kwake kwa sasa ni kumwombea kwa Mola aiweke roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni.